Kata za Wampembe, Ninde na Kala. Nipate majibu ya serikali kwa swali namba 24.
Anauliza suala la ufugaji samaki lina faida nyingi kwa wananchi kama kujiongezea kipato na kupata kitoweo, lakini wananchi wa kata za Ninde, Kala, Wampembe na Kazumbu waliopo kando ya ziwa Tanganyika hawafugi samaki kwa kukosa elimu.
John Mipata, mbunge wa Nkasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuwa shughuli za ufugaji wa samaki zina faida nyingi kwa wananchi zikiwemo kujipatia ajira, lishe na kipato. Wilaya ya Nkasi ni moja ya wilaya zenye mazingira na maeneo mazuri kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya wilaya ya Nkasi ina wataalamu wa uvuvi 7. Wawili kati ya hao wana shahada ya ukuzaji wa viumbe kwenye maji na watano wana diploma zinazohusiana na masuala ya uvuvi na ufugaji wa samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kituo cha usimamizi wa rasilimali za uvuvi Doria cha Kipili kilichopo katika wilaya ya Nkasi chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kina wataalamu watano pamoja na shughuli za usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika ziwa Tanganyika. Watumishi hao wana jukumu la kusimamia shughuli za ufugaji wa samaki ikiwa ni pamoja na kutoa huduma za ugani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuongeza kasi ya utoaji elimu ya ufugaji wa samaki katika ukanda wa mwambao mwa ziwa Tanganyika, serikali kupitia wakala wa elimu ya mafunzo ya uvuvi FETA ilianzisha kituo cha FETA Kibirizi Kigoma, ambapo mwaka 2015-2016 kilidahili wanafunzi 59 na wanafunzi 29 walihitimu masomo yao, na katika mwaka wa 2016-2017 walidahili wanafunzi 65. Aidha, kituo cha ukuzaji viumbe kwenye maji kilichopo manispaa ya Kigoma kwa kushirikiana na halmashauri zilizoko kwenye ukanda huo zimehamasisha ufugaji wa samaki na kuzalisha vifaranga vya samaki 31,404, ambapo katika mwaka 2016-17 wilaya ya Nkasi jumla ya wananchi 70 walipata elimu ya ufugaji wa samaki katika vijiji vitatu vya Ninde, Msamba na Mansi, ambao wameanzisha kikundi kimoja katika kitongoji cha Chere katika kata.